Kila mwanamke ni mrembo, mradi tu mpatie chakula mzuri, maji na sabuni.
Ndio. Ako na house help na ako na wife yake. House help ako na mtoto na wife yake ako na mtoto. Akakunywa tukiwa naye pale akaropoka. This kid is my kid. How lucky is Mose?
Very lucky.
Very lucky man. What do you think? Can a house help push you to the point that you find yourself in awkward situations? And what is the criteria? Should we, as the boy child, be involved while the wife is employing house help? Hello, ladies and gentlemen. Welcome to another fascinating episode of Kati Kati Show. And I am here, your host, El Tezi, and seated right next to me is my co-host, Sir Georges himself.
Sir Georges.
Siku hizi anasema anaitwa Ole Mukindis. Oh my God. I'm telling you if his name. Hiyo sasa itakuwa ni ya 2023 ama ni ya 2024?
Sir Ole Mukindis.
Sir Ole Mukindis. One day he's gonna reveal to us the meaning of that name so that we get to understand. Sikuite tu jina, kumbe tunakuita jina ingine umetuweka anda. Unajua unajua mtu anaweza kuambia umuite jina, kumbe unamuita unamuita baba ama unamuita Mungu.
Mwenye kuitwa mwenye kuitwa
You have to explain.
mwenye kuitwa mwenye kuitwa ajuangi maana, mwenye kuitana.
Yes. Ndo anajua maana.
Yes.
Yes, Sir Georges, I'm feeling good. I'm feeling great, and I'm really looking forward to 2024. 2024 is going to be a great year. I have nikiangalia, unajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na nikiangalia mawingu yameloa, yani inamaanisha things are coming up.
They are pregnant.
Yes, they are pregnant.
The clouds are pregnant.
Sir Georges, there is a friend of mine. He goes by the name Moses. So Mose amekuwa na ako na house help na ako na wife yake. House help ako na mtoto na wife yake ako na mtoto. Wife yake ni mtoto mkubwa kidogo, tuseme ni mtu ambaye ako like 10 years, lakini wa house help ni mtoto ambaye sahii ako na miaka 3 na they have lived well. Huyu house help walikaa na Mose from they have lived let's say approximately 10 years wakiwa pamoja.
House help ni wa Mose ama ni wa bibi yake?
Yes, ni wao house help na familia. Unajua kuna kwani sasa hii ni maneno gani umeanza George? Hii house help ni wa kila mtu.
Hapana, sio wa kila mtu. Anaitangwa house help kwa sababu anasaidia majukumu ya nyumbani.
Yes. Yes.
Nyumba ni ya mama.
Anasaidia mama majukumu.
Yes, nyumba ni ya mama.
Very good. Umeisema vizuri sana. Anasaidia mama majukumu. Sasa yule house help amekaa 10 years.
Yes.
Na of course huyu na bibi yake pia wamekaa about 15 years. Walimuona tu hivi tayari house help akakuja. Akakuwa rafiki yao.
It's like part of the family, another.
Yeah, she's part of the family. So jana katika maneno ya sherehe kidogo Mose mambo ilimchanganya. Na ndio kwa maana mimi huwa situmii kileo. I don't drink and I don't use drugs. Because Mose jana kidogo mambo ilichemka. Akakunywa tukiwa naye pale akaropokwa. Katika hali ya kuropokwa, Mose started telling us, guys, you know what? This house help, this kid is my kid.
Hiyo si kuropokwa. Si kuropokwa.
Alikuropokwa kwa sababu he didn't want to tell us, you know?
How do you know he didn't want to tell you? Si alikwambia?
Na sasa si amekaa na sisi miaka hizo zote when he was sober, na he has never mentioned this.
Sio.
But the other day alikuwa mimi wacheni washo wase wase.
Lakini surely what we were discussing jana, si tulikuwa na wewe? What we discussed yesterday ndio tuna discuss leo.
Yes.
Are these the same things?
Not really.
Topic ya jana ni topic tofauti na ya leo.
Yes.
Kwa hivyo that jana ndio ilikuwa siku ya kukuambia, si ati alilopokwa, alikwambia.
Yeah. Mimi nasema aliropokwa kwa sababu he had no intention.
How do you know?
Ni ulevi, ni ulevi, na unajua ulevi ina adabu.
Kuna watu I used to have a friend,
Tulikaa naye, alikaa sober yote yote. Yes.
wakati Tulikuwa tunaenda, akienda akilewa, ndiye alikuwa ananitusi, ananiambia maneno yote ile anafikirianga kuniambia.
Yes. Kwa hivyo ni kufungua tu roho.
So
Ulevi inafanyia mtu anafunguka moyo.
No, sio ulevi. Kuna watu hujiset ya kwamba anataka, akitaka kukwambia kitu analewa kidogo, akinusa tu pombe hivi anaanza kukwambia sasa, ndio ufikiria amelewa, na alikuwa ana intention ya kukutusi tangu mwanzo.
He blames it on the alcohol. So Mose revealed this great news to us, his friends. When he was drunk, he told us, "You know what, guys, this house help, the kid is mine, and I know them personally. I know their journey, and I know the house help, and I know how she came. Walikuja wakakaa, wamekaa vizuri. Kumbe jamaa anasoma katiba ya pia house help." Now, Sir Georges, I asked Mose, what's so special about this house help that uliamua utalala na yeye na hata baada ya kupata mtoto hamta, because the wife doesn't know.
Wife anafikiri alipata mtaani.
Yes. Yes, the wife doesn't know. So wife yeye anafikiria yule house help alipata mtoto akaenda kidogo wakamrudisha kazi. Kumbe house help alikuwa anarudisha mtoto akae karibu na babake.
Mtoto anaita Mose daddy ama
Hapana, mwichi daddy. Unaita Mose daddy. Mambo pale ni tricky. Yule mtoto ukimwangalia, kwanza mimi nashangaa na huyo wife because she has never noticed. But ukiangalia mapua ile ni mapua ya Mose tu.
I think
Come to think about it, come to think about it, ile mapua ni mapua ya Mose. But sasa sahi wife hajui. I don't know if she's blinded by love or she cannot even imagine that Mose could have gone to that extent. Because now imagine Georges, yani mfanye hicho kitendo, sawa, nje ya ndoa na bado mkuje na yeye sasa mkae. Sasa ni mchana na unajua yule bibi ya Mose ni nurse. So wakati mwingine ako shift ya usiku, wakati mwingine ako shift ya mchana.
Oh, okay.
Sasa akiwa shift ya mchana,
Mose ako na bibi.
Mose ako na bibi.
Akiwa ya usiku, Mose ako na bibi.
Akiwa usiku, Mose ako na bibi. Sasa Mose akosi bibi. Kila wakati Mose ako kazi. Na ndio kwa maana Mose mjanja sana. His work, Mose is someone watu wanafanya ma freelance. So ni mtu amechukua ni kazi zile, mara mingi ana work from home.
Eh?
Mara mingi ana work, hajaandikwa, yaani yeye kazi yake ndio boss. Ni kupatia kazi online anafanya nini?
Eh? Ni mtu wa COVID.
Anafanya hivi. Ni mtu wa COVID. Ni mtu ana work from home. So most of the time he's keeping his, because now this is a wife. Ni ile tu bibi ajui. Jameni, maskini ya Mungu. Sir Georges.
I think Bibi ya Mose is a don't care woman. Hana touch.
Si mapenzi.
It's actually not a wife.
It's not love.
Actually, bibi ya Mose si wife ya Mose.
Yes. Kwa nini?
Kwa sababu for example, if I have a wife, najua how strong my wife is. Akienda asomwe katiba, lazima nijue.
Yes. Ah, uongo.
Ai, kwa sababu let me tell you,
Ah, uongo. Ah, uongo Sir Georges, no.
let me ask you.
Yes.
Ukienda ukule ugali ushibe,
Yes. Ndio.
ukuje umeshiba, ukuje nyumbani umeshiba, bibi anaweza kosa kujua umeshiba?
Yes. Atajua umeshiba.
Kwa nini? Kwa sababu akikupatia chakula vile huwa unararua ile ugali, hautaweza.
Ndio. Inakuwa ni matatizo.
So ile bibi ya Mose is not a wife.
Yes. Yes.
If she's a wife, she's not a wife material.
Lakini Sir Georges, you cannot say that because Mose can be resting. Na by the way, Mose unajua hata wakati alifika kupata pesa ya kununua gari, hakununua gari, ako na baiskeli. Anatoka kutoka mtaani anaingia town na baiskeli, anatoka town anakuja mpaka Kitengela na baiskeli.
Yani amefanya tizi ya kutosha.
Yes.
That's what you are trying to say.
Yes. And then one more thing, unaweza kosa leo Mose anaweza kuwa mchana amelala na house help. Ikifika usiku anaambia mami, leo nimechoka. Unaona? Kesho anaambia house help tulia. Jioni And the house help is part of the plan.
What I'm trying to say is, Let me tell you, lovers, you will always tell these are real lovers.
House help yeye anajua mpango.
Unaona? Kama huyu mama for the last 10 years hajawahi jua Mose huwa anamudanganya, Mose is a criminal. Hapo kuna shida. So I think either hawa watu ni magenius, the two ni magenius, because again, if you love somebody, mnakaa mahali fulani pamoja, lazima one day usahau mfungie jicho moja.
Mwite baby.
Kuna rafiki yangu alifanya hivi, akawa ako na tabia hizo za kichenzi, hizo naitanga tabia za kichenzi. Akawa ana katia house girl. So one day house girl ameenda out for on a Sunday, ameenda out. Kurudi, jamaa bila kujua ya kwamba bibi yako kwa nyumba, alikuja akakumbatia nani?
House help.
Ile vita ilikuwa kwa hiyo boma. Eh?
Oh, bibi sasa alikuja akajua.
Ni kama Vietnam. Bibi aliona because kagala kalikuja kakiingia kwa nyumba, jamaa akakimbilia akashika akaaga. Sasa bibi anauliza, "How come?
Nini kunaenda aje?
Kunaendaje hapa?" Unaona? So then what I'm saying, either this lady wakati amelala ni yule wale, unajua kuna nurses wanapenda kukuwa na night outs all through. Wanaendanga usiku, hataki kufanya kazi mchana. So akienda usiku, akikuja mchana analala the whole day.
Amechoka. Ndio.
Analala the whole day.
Na hiyo inaweza kuwa one of the reasons.
So yule house girl, na ndio unaona ni mwanamke mvivu sana huyo, ni lazy woman, kwa sababu ame maintain one house girl for 10 years.
Kwani unafaa ufukuze?
No, ukiona mtu ame maintain one house girl for 10 years, that's a lazy person.
Why?
Because hajawahi ona makosa ya huyo msichana. Hajawahi.
Kama ana makosa, Joji. Ana makosa.
Hajawahi. Hmm?
Watu wanafanya kazi yao vizuri.
Ah, kuna.
Kwani hujasikia watu wameandikwa na serikali 10 years?
Sasa si unaona amefanya kazi mpaka akafanya kazi. Because this lady hana touch na familia. Hana touch.
Anakuja tu na kuingia.
Ndio unaona hata wakati huyu madam alienda akapata the house help, alipopata mtoto alimconvince ya kwamba naweza kufanyia kazi, lakini bora tu nikuja na mtoto yangu wapi?
Hapa.
Kwako.
Unajua Sir Georges, kuna kitu ambayo ukiingia pia kwa ile familia una notice. Yule bibi yake ako na ni mrembo size yake, lakini ni mfupi kidogo, ni mbele yako kidogo, nyuma pia ako kidogo, lakini yule house help, yule house help yani ukiangalia ni mtu ambaye ameumbika. Unaona?
Amekamatana.
Ni mtu ambaye ameumbika. Hata wewe ukiingia pale kule nyumba una notice ndiye mwenyewe.
Unadhani yeye ndiye mwenyewe.
Unaangalia hivi unashangaa, ah, na yeye huyu mwanamke aliamuaje kuchukua, alileteaje mzee mbuzi imekomaa hivi? Yeye ni mbuzi ukiangalia imekomaa sana, analeteaje chui mbuzi imekomaa namna hiyo?
Analetea chui. No. I think also wanaume kama hao, they are what can I call them? They lack respect. Because kama unapenda bibi yako, huwezi kuja sasa mfanyikazi yake awe ni mfanyikazi yako, mfanyikazi yake awe bibi yako. Kuna shida hapo, bro.
Lakini si wewe unajua kuna mtu anakwanga anatembea tu kwa hali ya anga looking for anaitwa nani, shetani, anakwanga tu anatafuta mahali pa kuingililia.
No, you see everything sio mambo na shetani.
Sasa wewe ndo nauliza Sir George, ndo nauliza Sir George,
Huyu ndio shetani. Huyu mwanaume ndio shetani mwenyewe.
Sir George, Sir George, wewe umekewa, unajua hata kama umeshiba, umeshiba paka umekinai, umeshiba paka umekinai
Nimewekewa na nani? Ile familia ni ya nani? Familia ni ya nani?
yao.
Si ni hao wawili?
Ndio.
Mfanyikazi ni wa nani? Ni wa bibi yake, sio wako.
Wao wawili. Na ndo tulipoanza nikuuliza amekuja kusaidia mama nini?
Eh?
Majukumu. Sasa Georges, what is the criteria that we should use, our wives should use to select the house helps ambao wanakuja kwa nyumba? Kuna kipimo, kuna kipimo.
Number one.
Manake nasikia wengi wanaambia mzee, wakisikia kuna mzee anatafuta mshosho. Unaona nyanya mzee hivi, Hata wewe ukiangalia, hata shetani aingililie, hakuna peji.
Nadhani number one, ukiamua kuolewa, olewa na mwanaume kamili.
Ai, George, kwa nini?
Mwanaume kamili.
Why are you saying that?
Because kama mwanaume ana date house girl, ataweza date pia the neighbor. Ni mwanaume chenzi huyo.
Lakini si mwanaume ni simba. Sir Georges, wanaume ni simba, ni simba.
Sio simba, Simba, wacha nikwambie, simba huwa hali umbwa za jirani. Haezi.
Anakula nini?
Anaenda kukamata wanyama mbali.
Anakula zote. Si tunasema.
Eh?
Kwa hivyo you're trying to tell us that you're putting all the blame on the man.
Let me tell you, unaona nyumbani kuna maumbwa.
Yes.
Zamani wakati ule tulikuwa tunaishi kijijini, kuna maumbwa zilikuwa zinakula mahindi.
Yes.
Ungeona mbwa amekula mahindi kwa mwenyewe, anaenda kwa jirani, na tena ile jirani ya tatu, sio ile mmepakana na yeye.
Kwa jirani yake. Yes.
Mbwa mwelevu bwana. Sasa huyu mbwa mwenye anakula mahindi ya mwenye boma si atauawa?
Yes. But Sir Georges, you've tried to explain that this lady maybe, might be, she's too busy to take care of the man. And then she has brought someone who's beautiful, someone who's ana muonekano mzuri kumshinda.
That's what I think.
Wewe huoni huyu mama anaweza kuwa amechangia huyu mzee kufanya kile amefanya?
Let me tell you something. Mwanamke yeyote, wanawake wote ni warembo, warembo. Kila mwanamke ni mrembo.
Ndio.
Mradi tu mpatie chakula mzuri, maji na sabuni.
Yes. Oh my God. What do you think about that at home? Tell us, comment there. Tuambie una feel aje. Sir Georges anasema every woman in this world is beautiful. Kile tu kitu unahitaji ni kumpatia nini? Maji.
Chakula,
Maji.
balanced diet, ambayo iko na matunda,
Yes. Yes.
alafu mpatie maji, sabuni na mafuta.
Yes. Umesikia? That's all you need to do. Sa unasema kwamba huyu mwanamke wa Sir Georges, huyu mwanamke wa Mose, si eti ni mambo yake nimefanya Mose akwende. Ni Mose tu ana tabia mbaya.
Tabia mbaya. Na hiyo si tabia mbaya, tabia kichenzi ya kichenzi.
Ya kifisi.
Yes. Because
Nyang'ao.
hata ukipata nini kwa nyumba yako ambayo si yako, huwezi enda unakagua mizigo ya jirani yako unasema hii mizigo ni mzuri, kwa sababu ukiona mizigo yote ni mizuri, kwani utaenda ukiiba kila mahali?
Ndio. Mzigo. Yes.
Huyu ni mwizi.
Yes. Na wamefika extent that they have actually come back.
Muhuni.
They are actually living, even now, currently living in one house. By the way, guys, Mose is not his name. Kwa hivyo usijaribu kwenda kufukuza bwanako ukifikiria nimesema Mose. Jina sio jina yake. Even right now, they are currently living under one roof. What kind of
I think
heartlessness is that? Watu wako heartless sana.
one thing wanaweza ni heartless, but hata mama wa nyumba pia must be careful.
Yes.
Usikuje kuletewa mizigo mizito hapo kwa nyumba.
Yes.
Kuwa serious, man.
Yes. Yes.
You have no business serving one house girl for 10 years.
Yes.
10 years.
Yes. Yes.
Huyu ni bibi ya huyo boma. 10 years.
Huyo tayari mnaweza sumbuana naye.
10 years.
Ni kama kuweka mtu kwa shamba yako.
Huyo hata anatakana aitishe retirement benefit.
Ni kama wale watu wanakaa kwa shamba 10 years alafu huyo ni squatter.
Apewe pension.
Anafaa akatiwe shamba.
Anaweza kusema hiyo boma ni yake.
Yes.
10 years. Anabakisha 2 years aanze kuclaim ninio ya kwamba hapo ni kwake.
Amekaa kwa dika. So how you think Sir George Joseph anafaa kwa for long? Because naona umesema miaka. Unaringa sana.
No, I'm saying wewe number one, wewe number one, wewe haupatikani kwa nyumba.
Kidogo anaenda. Asizoelewe na mzee. Yes.
You are on night duties most of the time.
Yes, yes, yes.
When you leave, ukitoka job unakuja unalala mchana.
Yes.
Tena unarudi kazi usiku na umeacha msichana hapa kwa boma. Wewe you don't serve your husband, you don't cook for your husband, you don't do anything for your husband.
Yes. Yes.
Then it means you are not in charge of that boma.
Yes.
Bwana yako alienda kitambo.
Inafaa umwachie. Inafaa umwachie huyo mama.
Eh?
Lazima upange your response. Unaona kazi yako pia lazima uipange vizuri. No, imagine utakuta huyo mama Mose, bibi ya Mose, kama hayuko night duty ako off. Na saa ile ameenda off, saa ile ako off anafanya locum. Kwa hivyo hakuna wakati utampata kwa nyumba.
Utampata kwa nyumba.
So she's working 24/7. Anyway, pengine ameamua kusaidiwa responsibility.
But then anaweza kuwa ameamua.
Anaweza kuwa anajua.
If you think about it, 10 years anaweza kuwa pengine anajua na ameamua tu kutulia.
Huyu anajua. Anaweza kuwa anajua because kama mtoto amezaliwa na amesema leta mtoto kuja ukae hapa, think ameamua.
How lucky is Mose?
Very lucky.
Man. Sir Georges, unajua mi naona I think there should be a by the way, when a house help is being employed, inastahili kwamba pia mzee ashughulishwe?
Hapana.
Hafai kujua.
Hapana. No.
Na si mama atakuja kuambia, atakwambia nataka kuleta house help. Like me, I'm usually asked, naulizwa, na huyu unamleta sahi yako nini hivi na hivi.
Si ni kawaida. Wewe
Usijaribu. I'm usually warned in advance. Naambiwa not ni eti nashukuiwa.
Kwani anajua vitendo zako ni dhaifu.
Hapana, hapana, si eti anajua vitendo zangu, lakini unajua wanawake kawaida wanakuanga wako na ile anahisi ni kama, si unajua wanakaa kwa kikao chao, wakikaa kwa kikao wanaambiwa, "No, don't take this one, she's very big, she's like this, like this, this one is temptation." This is, anakuja ananiambia na mapema.
Na kuletea temptation
Na kuletea temptation sasa, unaona. Do you think that even women are putting men in weird situations by kuandika watu kama hao?
Now, let me ask you a question. Don't get out of the house, go to the office. In your place of work, see you have a company. You have like 20 ladies, 20 young ladies working for you. How would you relate with them? Just get out of the office, get out of the house. How would you relate with them?
With respect.
It's called sexual harassment. So anaweza kuwa Mose amekuwa akiharass huyu msichana mpaka aka give in. Mara tu, by the way, Mose ako njia, ako karibu kufungwa. Huyu jamaa atafungwa. Unaona bibi yake akicomplain, aseme aanze kuambia msichana kwa nini umefanya hivi, atamwambia mimi alinirape. Before you notice, you are jailed. You are in jail. That's how most men are jailed.
So it's just you respect yourself as a man. Try to respect yourself.
Number one. Number two, respect your employee as your employee. Your employee is not your sexual what?
Toy.
It's not. It's not. It's not. So you should not harass your employees. It's actually a crime. Yes.
Lakini Sir Georges, ile kitu nasahau ni kwamba maybe this house help fell in love with Mose.
No,
Zile ni miaka 10 ameshapenda Mose, amejua kona bibi because amejua kona bibi, amempenda Mose, amemkubali, amempatia mtoto, and the house help is okay.
But you see,
I am a second wife.
Let me tell you, Let me tell you.
She's now a second wife to Mose.
Let me tell you something. Anytime you have sex with your employee, that is called sexual harassment.
Hata akitaka.
Anataka aje, akikuja akwambie na kutaka, you are the boss. You are supposed to tell her, "No, you are my employee."
Na ukikuwa unampenda.
Unampenda aje? Unapenda mfanyikazi wako aje?
Ah, guys, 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 guys. Listen to what Sir Georges is saying.
Sexual harassment.
There is no sexual harassment there.
By the way, you are supposed to be, you belong to the jail. You're supposed to be in committee.
Sir Georges, mimi nakuuliza, you are the boss, right?
Yes.
Wewe ndio boss.
Yes.
Sawa. And this lady comes to you and tells you, "Boss, I love you."
In your lifetime, be sincere. In your lifetime, how many girls have come to you to tell you they love you? Be sincere.
Wako.
You just assume.
Wako wengi.
You just assume.
Wako wengi tu.
No, you just assume. You see them look at you and you assume they are in love with you. So if Anytime you have sex with your employee, that is sexual harassment.
Sasa wewe nikuulize, Sasa wewe nikuulize, wewe ukiangaliwa hivi na mwanamke hivi, akuangalie, afanye vitendo hivi na hivi na hivi, unataka tena uambiwe twende chumbani? You want to be told? You want to be given Sir Georges, time imefika ya kwenda room.
Yule si mwanamke.
You react. Wewe mwenyewe unakaa ukijua Masaa imechemuka, mambo imefika, time imefika.
Yule si mfanyikazi. Mfanyikazi wako, eh?
Eh. Hana nini?
Sio Mfanyikazi wako Ni mfanyikazi.
Hana nini? Eh, hana nini? Hana nini lakini?
Ni mfanyi.
Hana kila kitu, wacha mambo yako bwana.
Mfanyikazi wako is supposed to be under you and you know you are an authority over her.
I'm not refusing, Sir Georges.
So anytime whatever you say to her, she will always concede. Ukimwambia twende east, because ukimtuma, ukimwambia enda niletee glasi ya maji, anakuletea. Enda uniletee sufuria, analeta.
Hata mama.
Ukisema, you understand?
Hata mama.
These are under you.
Ukimwambia ndio niletea na kuletea.
Yes.
Yes.
Au wengine utamwambia akwambie, kwani una mikono wewe?
But my question is, Sir Georges, sikatai. When it comes to sexual harassment, sikatai. Because sexual harassment is you are harassing someone who is not willing. But there is, by the way, umenikumbusha alikuwa anaitwa nani? Huyu jamaa ni wa Meru. Alikuwa gavana wa Meru ule, alikuwa anaitwa
CS. Sahii ni CS.
Aseli, si CS. Ni CS kweli? Huyu mzee wetu wa kazi huyu aliingia kwa UDA after wameshindwa. Alikuwa governor wa Meru before Munya.
Kiraitu.
Kiraitu. Then there's the time he said, you cannot repeat that on air. But anasema you cannot nini that was already willing.
Because of nini?
Already too willing.
But you see, we assume sometimes. But you see, an employee, when you speak, your employees tremble. You are the CEO, you are the director of a company.
You are the boss.
So anytime you talk, all the employees will listen to you. So you tell her, come to my office, she'll come to your office. Do this, she'll do it. Not that she want to do it, but she's feeling that her job is gone. So that is what is called sexual harassment. Anytime you think of your house girl, you're harassing that girl.
Ladies and gentlemen, we really want you guys to get into this conversation and tell us what do you think sexual harassment, because mimi na Sir Georges hapa hatukubaliani kabisa, because Sir Georges, I am telling you, kuna ule ambaye atakukujia akwambie, boss, enyewe mi nimekupenda.
Amekupenda kwa nini? Amekupenda kwa sababu yeye ni bosi yake, sio?
Na kwani mtu akikupenda kama bosi yake kuna shida?
Ni kuna shida because you are the boss.
Hapana, it's one of your characters.
No. You are the boss.
No, mtu akikupenda jue ni mrefu ni sawa. Mtu akikupenda jue ni mkonde ni sawa. Mtu akipenda kitambi ni sawa. Mtu akipenda pesa yako ni sawa. Sasa mtu akikupenda ukiwa boss si ni sawa? Hiyo ndio kitu imekupatia nini? Advantage ndio kapeleka bwana.
Now, ukitaka ku date your employee, kwanza mfukuze kazi. Mwambie sasa kutoka leo you are jobless. Akienda akikaa siku tatu nne, sasa muendee sasa umwambie unataka nini? Kuwa unataka hawe bibi yako. But as long as anafanya kazi pale kwako, you're using your authority kupata mali.
To stamp over snakes and scorpions.
To triumph over scorpions. You are crazy. Eh? Eh? Ati using power and authority to triumph over scorpions. Scorpions and serpents. And by no means.
Yes. So, Lola Sir Georges, now, but what you're saying is that it's very risky, right?
Not In fact, if that girl goes today and complains that Mose alimharass, Mose will go to prison.
Hata Mose anaweza jipata kwa shida kubwa.
And there is evidence. Mtoto ni evidence.
Mtoto niko photocopy.
DNA iko.
Yes.
Eh?
So it does not matter. Sexual harassment is already wewe ukiwa pale kwenye boss. Someone approaches you. Hiyo tayari you should not accept it. It is considered kama sexual harassment.
It's very, unless you are stupid boss. How would an employee approach you as a boss?
You understand?
Yes.
You already are seated on a higher throne, a higher seat. So there is no way a junior staff will come. Even a CEO of that company will not approach you. No. All the responsibility rests on you.
Yes.
Yes.
And now, where is the line when, because even right now we are ending the year, kuna so many corporate end year parties.
Yes.
Unajua? Na pale kuna mambo inatokea. You might be the CEO na huyu msichana amekuwa anakutaka, you are the boss. And that day, one or two drinks, mumeingia pale kwa uwanja, mmedance.
Nimekuambia hakuna siku, hakuna siku utasema msichana alinitaka because you are the boss.
Yes.
Wewe ndio unataka msichana because it's your junior. You understand?
Hapana, Sir Georges bwana. Wewe unataka kusema that a lady cannot want a man?
Na ukiwa CEO, when you are CEO, a lady can come to you akwambie, "Boss, nakutaka."
How? Eh? Yes. Vitendo.
No, wachana na vitendo.
Utawajua.
Sometimes kwa matunda yao, kwa matendo yao. Sasa kama unawajua na matendo yao, eh?
Yes.
Unakula matunda.
Yeah.
Utawajua kwa matunda yao.
Matendo za Georges iliweza kufanya. Unajua Sir Georges, you don't want to accept it. But this thing is happening. And the problem is, whenever it happens, the boy child, the man, the boss, ndiye analetewa ngori.
It doesn't have to be a boy. You see, it doesn't have to be a boy.
Because you know one thing,
Unaweza kuwa you are the boss mwanamke, una harass the boys in the workplace.
Mwanamke. Yes.
Yes, si lazima iwe ni mwanaume. Hapana.
Yes. But most cases, yes,
But as long as you are a boss, your juniors are under your authority. In anything you tell them, anything watakubali.
wanakubali. So now you claim
Wewe unadhani vile kumekauka saa hii kuna msichana anaweza kukubali aondoke kazi sababu bosi anamhitaji?
Hapana.
Na wewe ndio unalipa ndege ya kwenda Mombasa.
Atakubali. Atakubali.
You see, but is she doing it willingly?
Yeah.
She may start unwillingly, eventually she will start doing it willingly, but ulimuingiza box kwa kumharass.
Now Sir Georges, kesi kama hii imefika kwa koti. Wewe kama judge utachukua, tuseme wewe ni judge, tumekuweka pale, wewe ni hakimu kwa siku ya leo.
Yes.
Tuseme wewe ndio umeletewa kesi kai.
Nitafunga mtu saa hii, eh.
Kwa nini? You see, now that is the problem I'm saying. Because at times we are not giving that situation the kind of thought. Kama Mose hapa, unaweza kupata yule msichana, Mose akigeuka hivi right pale chumbani, msichana amevaa kitu fupi, anamtempt Mose, akasukuma Mose mpaka mwisho, ikabidi Mose awajibike.
Sasa you understand you're the boss. Wewe unaongea kama Mose. Look at it from this angle.
Yes.
Mose alikuwa ako na responsibility ya kuambia yule msichana, nataka uvae kitambaa na uvae nguo yenye inafagia floor. Unaelewa?
Yeah.
I don't want to see any other part of your body apart from your hands and your face.
Yes.
Anaweza hata mwambia una nini, unaweka ile nini inaitangwa nini ile ya Waislamu. Yes.
Azivaliwi hizo.
Mose ako na authority ya kufanya hivyo.
Nakuuliza aje Sir Georges, hijabu hazivaliwi? Zavaliwa hazivaliwi?
Zafanyiwa hivyo, zinavaliwa.
Zavaliwa ama zivaliwi? Zavuliwa ama zivuliwi?
But you see what we are saying? What we are saying is kama ile yenye inakukwaza ni kuwa na nguo fupi, si nimwambie avae mrefu.
Yes. Hivyo hivyo nakwambia Sir Georges, temptation ikiingia imeingia. And let me tell you, Sir Georges, because now it brings us to the whole topic of the creation story.
Na ukifungwa,
Tuanze creation story.
ukifungwa, ukipelekwa kotini ufungwe because serikali itapinduka siku moja.
Yes.
Sasa hii Mzee akiambia yule msichana, mimi sikuhitaji kwa hii boma, sitaki kukuona, yule msichana atampeleka kotini.
Itamletea shida.
Unaelewa?
Ni kweli.
So serikali ikipinduka, na wewe usianze kusema nini, nimeonewa.
Yeah. Umeonewa.
Yes.
Because Sir Georges, one thing I want you to wache kupuuzilia is that remember our father, not who art in heaven, ambaye ni Adam. Adam na ujasiri wake wote na ujuaji wake. Do you know that Adam actually was the one naming all the animals, naming everything? So that means mpaka bibi, that guy was wise.
Mpaka lini? Mpaka bibi.
Lakini in that peak of the moment, aliambiwa kula matunda
Aliambiwa na nani?
Na Hawa. Eve alimwambia kula matunda. Eve alimwambiwa na shetani pale pale, shetani.
Sasa na, akaambia
Shetani akakuja hivi akaambia hivi, ambia Adam akule matunda. Adam akashindwa kustahimili pressure, akakula matunda. Na sasa mbona wewe usione kwamba Mose yule, because it is said fear women, fear God then fear women. Sawa, ogopa Mungu alafu ogopa wanawake, because if they want to push you, they will push you, and women are very consistent and persistent. Akiamua ni hapo atagoga atagoga mpaka Adamu akasema, ah, mashaula, nipatie mti nikule.
Leta.
Leta nikule. Hata wewe, why don't you think that Mose alisukumwa with the power of a woman, strength of a woman, mpaka akakubali?
Unaona Kwa kiwanja, wakati tumeenda kwa hoteli, mwanamke anaweza kukusukuma. Okay? Because you are at par. Uko same level. Tukikutana ma CEO, anaweza kukusukuma sababu you are at the same level. Tukikutana katikati, mwenye tumeweka katikati anaweza kukusukuma sababu you are at the
The same level.
Lakini mfanyikazi wako wa nyumbani, mfanyikazi wa nyumbani hawezi kukusukuma kwa sababu ni mfanyikazi wako, ako chini ya authority yako, mamlaka ni yako.
Akitembea inaandikwa mfanyikazi, sura yake imeandikwa mfanyikazi,
Sio mambo na sura, ni mambo na wewe.
muonekano wake umeandikwa Mfanyikazi. Hamna, ndugu yangu, hamna ufanyikazi. Mfanyikazi ni jina tu, ni jina. Mfanyikazi ndo anakuwa bosi, ndiye anakuwa bosi, hatimaye anakuwa boss.
Ni mwanamke.
So what I'm saying, Sir Georges, I'm thinking we must also rethink.
Resist the devil.
Yes.
He will flee away from you.
Ladies and gentlemen, what do you think about our conversation? Because according to me, sometimes tunaangalia hii situation differently. We go and overjudge. To not even we judge, tuna pass judgment on these individuals, not understanding the kind of circumstance that these guys were pushed. But Sir Georges here is insisting that you are supposed to be able to resist the devil.
The devil. He will, I advise you, resist the devil.
Yes. Asubuhi, na usiku ni ukete uki break the forces of darkness.
You will resist.
That's how you can make it. Anyway, guys, comment down the section. We are continuing. Alafu tuendelee tuone vile itakuwa. Because mimi, Sir Georges, nimeshikilia kwamba the boss can be pushed to a level, a point of no return. Anaweza sukumwa. Lakini wewe unasema hawezi sukumika.
Boss hawezi sukumwa. Yaani ukiona boss mwenye amesukumwa na mfanyikazi mpaka that level, hata company ataangusha.
Yes. Kama vile Adamu aliangusha dunia.
Hata company ataangusha.
Kama vile Adamu aliangusha dunia.
Lakini nikuulize, what do you look for in a woman? Because huyu mwanamke ambaye ako kwa nyumba yako, kuna wengine kama hao nje huko. Kwani wewe unangoja bibi yako akuletee bibi mwanamke kwa boma, hujui kutafuta? Enda ukatafuta huko.
Wewe kwani ulisikia?
Vuka mto.
Wewe nikuulize Sir Georges, mwalimu wako wa Kiswahili ako wapi? Kwa sababu mimi mwalimu wangu wa Kiswahili alinifundisha kitu kimoja. Fimbo ya mbali. Fimbo ya mbali Haiui nyoka.
Haimuui nyoka. Nyoka ni nini? Nyoka iko wapi?
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, comment, tell us we're going to get back into this topic. It's not yet over until it's over, until tumetopa katikati. We need to understand, you guys, how do you feel at home? What do you think? Can a house help push you to the point that you find yourself in awkward situations? And what is the criteria? Should we, as the boy child, be involved while the wife is employing house helps? Kwa nini wanatuogopa sana tusichague?
Msichana, mfanyikazi wako nyumbani akikupeleka mahali akupush mpaka usikie you are about to sin, you're about to do that, tell your wife akuondolee majaribu kwa boma.
Sisemi kitu, nyinyi ndio mtasema. That was a thrilling episode of Kati Kati Show. We are going to get on to episode 2 of this show, and we are going to get deeper into this topic.
Guys, continue watching Katikati Show, continue watching Planet GIM. We are everywhere, and make sure that you subscribe to our YouTube channel. Make sure you turn on the notification bell so that anytime we upload a video, unaipata mara moja, inakuja kwako, inashuka
kama umeme.
Kama umeme.